Watanzania, kiukweli movie za bongo zilikuwa ni za zamani, sasa hivi ni miayusho. Enzi hizo sanaa ya Kanumba, Msukule anakula unga, sio sasa hivi Msukule wakina Lei wanamvutisha hata bangi. Msukule anakula chips, huyo ni Msukule au mtoto wa kishua?
Saa 10 usiku, lakini kilichotokea na kilichotendwa hasa na RPC wa mkoa wa kipolisi Kinondoni si kitendo cha kiungwana. Wanakafu, ningependa mfahamu vizuri eneo hili. Mliona walikuja maaskari polisi pale, OCD wa Oysterbay na OCCID. Kwa hakika walikuwa wastahamilivu na weledi katika kufanya kazi yao. Waliandika maelezo vizuri, na tulipofika Oysterbay wakatupa fursa ya kufungua kesi kwa kile walichokikuta, kwa sababu walishuhudia wao wenyewe miongoni mwa waliokuja kutushambulia kutoka CCM tukiwa tumewadhibiti ndani ya ofisi yetu. Kwa hiyo tulipofika kituoni, OCD na OCCID wakamweka ndani yule dada kama mtuhumiwa, na Hasani Kingwele mlinzi wa mwenyekiti na katibu wetu wakapewa fursa ya kufungua kesi. Wakafungua kesi. Wakati wanatoa maelezo kwenye mida kama ya saa 5:30 akaingia RPC wa mkoa Kinondoni. Yeye akaja kubadili utaratibu, akataka katibu wetu wa wilaya na mlinzi wa mwenyekiti watoe maelezo upya kama watuhumiwa, sio walalamikaji tena. Jambo hili likawapa tabu sana OCD na OCCID kutueleza sisi kwamba tumeamrishwa bana hawa tuwafungulie kesi, wanashindwa kuwaruhusu viongozi wetu, wanashindwa. Matokeo yake kila mmoja kati ya viongozi hao wawili ikabidi akimbie kwa sababu hana cha kutueleza. Hiyo ikawalazimisha katibu wetu wa wilaya na mlinzi wetu mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado wako Oysterbay. Lakini hili tulipokee kama changamoto na chachu ya kutuelekea kwenye ushindi, sio swala la kutukatisha tamaa. Tunazo clip za video tulizorekodi. CCM walikuja wakiwa na Land Cruiser zao mbili na mmoja wapo akiwa ameonyesha silaha hadharani, na yuko in charge aliyekuja na defender moja akakiri haya maneno mbele ya viongozi wake. Waheshimiwa waandishi wa habari wachache mliopo hapa, sio tu kwamba tulivamiwa, lakini CCM waliweza kuwajeruhi baadhi ya wanachama wetu, na mlio karibu hapo naomba msogee hapo mbele ili vyombo vya habari viwashuhudie, japo kuwaona jinsi mlivyo na maumivu. Kama mko karibu, kama wako mbali basi muda hatunao wa kutosha, ndio maana tulisema wakae karibu. Kwa hivyo tuna majeruhi watano. Majeruhi ambaye hali yake si nzuri ni mmoja ambaye yeye amevunjika mguu, anaitwa Adam Bakari Mbezi, ambaye hapa hajatokea. Ukimwondoa mzee wetu Dezo ambaye pia kwenye mkutano wa leo hajafika, naye alishambuliwa vile vile pamoja na akina mama watatu ambao wako hapa. Nini tunafanya kama viongozi? Bado tunaendelea kuwasihi wanakafu. Hatuna sababu ya kulipa kisasi kwa mtu asiyekuwa sahihi. Tuendelee kuvumilia kwa sababu lengo lao ni kutuondosha katika morali tuliokuwa nao ya kuhakikisha Rajab anakuwa mbunge. Tuhamishe ajenda yetu iwe mapambano na CCM, jambo ambalo litatugharimu na litawapa fursa ya kuwakamata vijana wote. Kwa sasa hilo tunaliweka kapuni, sisi tunaendelea kusaka kura za Mheshimiwa Rajab. Baada ya uchaguzi tutajua nini cha kufanya. Na nyiwe mnajua huwa kafu haiogopi wala haina cha kuhofia, isipokuwa ni wastaarabu tu.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.